Yes, hii ni Data Sports, no bla bla. Sisi hatuna bla bla kama nilivyokuambia kwamba tunatafuta watu wa mpira. Naposema watu wa mpira tunamaanisha ambao wamecheza mpira na sasa wanaofundisha mpira. Hawa ndio watakupa kitu bora kwenye kuzungumzia mpira, kwa sababu wanazungumzia kitu ambacho amekicheza na kitu ambacho anakifundisha, maana anazungumzia kitu ambacho kipo kwenye damu zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Mwanamtwa Kihwelo, mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na timu ya taifa Tanzania, bila kusahau mchezaji wa zamani wa Young Africans. Mzee wangu bana, nataka kwanza kidogo uniambie wakati mnacheza nyinyi mpira hasa kwenye mashindano ya kimataifa, ipi scenario ambayo unaikumbuka kwenye mashindano ya kimataifa ya poje kwa enzi hizo wakati wewe unacheza kwenye mashindano hayo ya kimataifa?
Unajua kitu kikubwa mwana mwandishi, kwanza ni kuwa na malengo. Iwe mpira, iwe kazi yoyote. Ukiwa na malengo utafanikiwa. Kwa sababu mimi kwa mfano kipindi nilikuwa nacheza Reli Morogoro, kwanza benki Tabora, nilisema nicheze nipate timu ya daraja la kwanza ili nikaonekana, na kipindi kile daraja la kwanza. Kwa hiyo nilipocheza benki wakapita Reli Morogoro kupanda, tukacheza na friend match wakaniona. Zamani wachezaji ndio wanakupoint. Bwana yeye viongozi, yule mchezaji mzuri. Wakanipoint kina Marehemu Butinini, kina Asmani Msomali, nikaenda Reli. Nilipokwenda Reli nikasema lengo langu lingine ni kwenda Simba au Yanga. Na kweli lengo langu lilitimia, nikaenda Yanga. Umeona? Nimefika Yanga, lengo langu kubwa ni lingine ni kwenda timu ya taifa na kwenda kucheza professional. Kwa hivyo vitu vyote nilifanikiwa. Kwa hiyo hivyo vitu ni muhimu sana kuvielewa. Kwa hiyo nawasihi na vijana wetu sasa hivi wacheze kwa malengo. Kwamba nikitoka hapa nifanye hiki, nifanye hiki, ni vitu wajiwekee malengo. Ni jambo zuri sana katika nani hiyo. Kwa hiyo unapokuwa na malengo basi utafika mbali.
Wewe ni Yanga Afrika, unaipenda Yanga, ni mwanachama pia wa klabu ya Yanga, umechezea Yanga, lakini ulianza kucheza Yanga ukiwa na mapenzi na klabu ya Yanga Afrika, lakini ghafla ukaenda kucheza timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nini kilikupeleka Simba na uliwezaje kwenda kucheza Simba ikiwa una mapenzi na klabu ya Yanga Afrika?
Unajua mpira ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo kwanza kikubwa nilikuwa sikupenda kwenda kucheza kule. Lakini kwa sababu ya kazi, kuna kiongozi ambaye ametangulia mbele yake, Mwenyezi Mungu amrehemu. Yeye ndo alikuja kuniacha mimi hatua ya mwisho wakati mimi nimeenda na timu ya taifa Kenya. Na narudi mimi naambiwa nimeachwa. Basi wao kusema cha nini, wenzao wanasema nitakipata lini. Simba wakaja wakanichukua, ndo nikaenda nao Sudani, ndo nilipokwenda Simba.
Ndio. Wakati sasa unaenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, viongozi wa Simba naamini walikuwa wanajua kwamba wewe una mapenzi ya Yanga, ilikuwaje? Au walikuwa hawafahamu kwamba unaipenda Yanga?
Mimi mpaka nimeacha mpira mna mtu mimi niko timu gani? Hicho kitu nilimshukuru Mungu. Baadaye ndo kuja nipata mpira kwa sababu unajua hii ni kazi. Unatakiwa ufanye kazi. Sababu kwa mfano leo umetoka hapa umeacha hapa, umeacha Simba, umeacha Yanga. Usitegemee kama kiongozi yule alikuwepo akakusaidia. Kwa sababu wakati wako ushafanya nini? Ushapita. Kwa hiyo unapokuwa katika kazi, fanya kazi. Fanya kazi ili uonekane, maisha yaende. Umeona bwana, lakini sio kama viongozi walikuwa wanajua mimi nimetoka pale, hapana. Mimi nilikuwa nafanya kazi. Kwa sababu hata nilipoenda Simba, niliporudi Yanga tena nilikuwa nafanya, kwa sababu katika naweza nikasema katika wachezaji wa kwanza labda ndio waandishi hawajui kucheza Simba mara mbili, Yanga mara mbili, ni mimi mmoja wapo. Kocha Mzirai.
Okay, nataka nifahamu wakati uko Simba na Yanga kuna zile moment ambazo hautoweza kuzisahau kwenye maisha yako. Bwana, wakati niko Yanga kuna tukio fulani lilisisimua sana na sitakuja kulisahau, limetengeneza historia sana maisha yangu. Tuanzie katika klabu ambayo ulianzia kuchezea ligi kuu kati ya hizi kubwa Simba na Yanga, Young Africans. Tukio lipi ambalo kwako hautolisahau kabisa katika maisha yako?
Nikuchukua ubingwa wa Uganda. Nimetoka Reli Morogoro mdogo, nimeenda 93 Yanga Afrika kupata nafasi ya kucheza na kuchukua ubingwa. Ndio tukio langu kubwa kuwa Yanga Afrika.
Wakati upo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, napo kuna alama ipi ambayo nasema hii pia sitakuja kuisahau katika historia yangu ya soka?
Simba nayo vile vile kuchukua ubingwa. Kuna kipindi tumecheza ligi hatujafungwa hata mechi moja. Yaani hatujafungwa hata mechi moja.
Okay. Sawa. Ni Mwanamtwa Kihwelo huyo. Tumeanzia mbali kidogo, tumeanza kupata ya kwake yeye wakati analisakata kabumbu, lakini umepata kumsikia pia mengi ambayo ameyazungumza hususan wakati analisakata kabumbu. Yeye mafanikio ambayo ameyapata kwenye Simba na Yanga ni kuchukua ubingwa. Nakwambia Hayo hatakuja kuyasahau kwenye maisha yake, maana kila mchezaji ndoto zake anapocheza kwenye timu ni kupata matokeo mazuri na kubeba taji ambalo analipigania. Yeye ameyatimiza yote hayo akiwa na Simba na Yanga. Furaha iliyoje kwa upande wake, na ndio vitu vya kujivunia. Tutazame sasa katika klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Rasmi wamempa mkono wa kwaheri mchezaji wake Nungu Nungu Jonas Gerald Mkude, na tetesi zinasema, sio rasmi, lakini tetesi zinazungumza kwamba huenda Jonas Mkude akajiunga na miamba mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans. Kwa jinsi ambavyo unamtazama Jonas Gerald Mkude, kiwango chake na jinsi ambavyo akiwa anacheza, ikitokea amejiunga na klabu ya Young Africans, tutarajie nini kwa jinsi ambavyo unamuelewa Jonas Gerald Mkude?
Atafanya vizuri sababu Mkude sio mkubwa wa hivyo. Kaanza kucheza mpira mdogo. Na Mkude sio kwamba hawezi mpira. Unajua Mkude kakaa muda mrefu Simba. Sasa na unapokaa sehemu naye muda mrefu kidogo inakuwa yani kama huna thamani fulani. Lakini mimi Mkude nina imani naye kwamba ana uwezo mkubwa tu wa kucheza. Iwapo atakuwa kama kaenda Yanga atasaidia. Ni mchezaji mzuri.
Kwa jinsi ambavyo namtazama Mkude anakwenda kukutana, kama kweli akijiunga na Yanga Afrika, anakwenda kukutana pale na viungo wengine wakiwemo kina Khalid Aucho, lakini kina Yannick Bangala, kina Mudathir Yahaya na wengine kadha wa kadha katika klabu hiyo ya Young Africans. Nafasi yake unaiona kweli Mkude kama atatua Yanga Afrika?
Ni challenge tu. Ikiwa challenge na yeye anajua kwamba anakutana na watu wao, atapambana. Atapambana. Na unapokuta sehemu kama hizo ndio inabidi upambane upate nafasi. Kwa hiyo kwa kutaka kuweka heshima yake kwamba Simba mmeniondoa kwamba mimi nina uwezo, basi apambane apate nafasi pale.
Ndio. Neno moja sasa kwa wachezaji wa Kitanzania, na kwenye dirisha hili dogo tumeona pia wengi kama tulizungumza pia yaani ni rahisi sana kuridhika na ni rahisi sana kuona yes inatosha, mwisho wa siku wanapoteza vipaji vyao na wanawapa wachezaji wageni nafasi kubwa sana kutawala ligi yetu,
Mimi nasema kwanza usirizike na kidogo wanachokipata, na wajitambue kwamba wana uwezo na mpira ni kazi. Unajua unapolima baadaye unakuja kuvuna. Kwa hiyo kwenye ligi unaposajiliwa, unapocheza ligi, unavyojitolea mazoezini na kwenye mechi, unajua mwisho wa siku wa msimu utagombaniwa na timu nyingi tu. Kwa hiyo ndo mavuno yako. Kwa hiyo waige, angalia mifano akina Mayele, leo timu ngapi zinawataka. Kwa wamepambana. Kwa hiyo wanaweka kwa sababu sasa na wewe tuige mifano wenzetu.
na watu wanaweka mteo wa kutosha
Kwa hiyo usijisikilizie na hicho kidogo ulichokipata. Tujitolee, tujiutume. Tunaweza. Kwa hiyo tupambane ili kwenye usajili wa baadaye uje kuvuna vizuri. Na vile vile kujiwekea mazingira kwenda kucheza nje. Leo Mayele timu karibu 4 5 zinamtaka. Kwa sababu kapambana. Kahangaika huko mwanzo huko chini, kajitolea mazoezini kwenye mechi. Mayele anaweza kachelewa mazoezini, lakini ukamwona haraka anakuja anavaa, anapaki gari yake, anaingia mazoezini. Anajua anatafuta nini. Na kweli matunda yake haya yameonekana. Kawa top scorer wa ligi, kawa top scorer wa nani kule.
kola wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa hiyo tuige mifano hiyo.
Ndio. Bwana, ulishafikiria labda siku moja uvifundishe hivi vilabu ambavyo ulishawahi kuvichezea hususan Simba na Yanga?
Mimi sasa hivi nafundisha Yanga under 17.
Namaanisha nani, timu za wakubwa.
Iwapo nitapewa timu kubwa, kwa nini siweze kufundisha? Sasa nimecheza mpira. Nimecheza na sasa hivi mimi ni mwalimu na sasa hivi nasomea leseni B ya CAF. Kwa hiyo inawezekana, lakini kufundisha Yanga sio kwenda Simba.
Kwa nini Yanga na sio Simba wakati zote ulizichezea na kwa mafanikio makubwa na bado zimekuheshimisha mjini? Ukikaa katika jukwaa la Simba nilishuhudia mara kadhaa wanakushangilia kama mchezaji ambao ulicheza kwao kwa mafanikio. Yanga pia hivyo hivyo, na sasa hivi Yanga amekuheshimisha, una nafasi katika klabu yao Young Africans. Kwa nini sasa iwe Yanga zaidi na sio Simba?
Kwa kocha ni vigumu kutoka, yani kwa kama mimi nilivyocheza Yanga na Simba, kwa kocha inawezekana huko akaenda huko, sio kwa mimi itakuwa ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Lakini kwa makocha wengine kwenda huku na huku inawezekana, lakini kwangu mimi kwa jinsi nilivyokaa pale, nilivyocheza na sasa hivi niko hivi, itakuwa kidogo changamoto.
Changamoto. Ndio.
Nisiwe muongo.
Sawa, hapo hapo Yanga kwa kumalizia, timu yenu sasa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 haikufanya vizuri kwenye ligi ya vijana ambayo inaandaliwa na TFF. Unadhani ni kwa nini timu hile ya vijana imeshindwa kufanya vizuri wakati timu ya kubwa inafanya vizuri na timu yenu ina bajeti kubwa kwelikweli ya kimashindano?
Mimi niko under 17. Kwa hiyo siko na under 20. Sasa siwezi kujua nini tatizo mpaka nimefanya timu kwa vile. Hivi ni walimu under 20 wao ndo watajua tatizo ni nini, kwa sababu wao ndo wako na timu. Ingekuwa under 17 ningekwambia kwa sababu mimi ndo nipo. Kwa hiyo hilo Liko nje ya uwezo wangu.
Uwezo ukazungumza kama kocha kiufundi, labda unavyoitazama timu ya miaka 20 ya Yanga Afrika, chini ya miaka 20 ya Yanga Afrika, labda nini hasa, yani kama kocha, nini hasa ambacho ulikiona ndo kimesababisha wao kutofika mbali?
Ndio maana nasema hilo kwangu mimi sio mwalimu wa under 20.
Ndio.
Hilo tipata wasaa kukupa Saidi Maulidi, utaongea naye atakwambia, sababu unaweza ukazungumza hivi kumbe timu ina changamoto ndani, kitu ambacho siwezi kujua undani wa timu kuna tatizo gani. Kwa hiyo hicho mimi siwezi kukizungumzia, lakini ukiniuliza timu yangu under 17 Nimbo mwenyewe najua.
Ndio.
Siwezi nikawa nani. Na sasa hivi tupo kwenye ligi ya under 17 pia. Tuko nafasi ya pili, anaongoza Azam, tunafuata sisi.
Ndio.
Nashukuru tunakwenda vizuri timu yangu hata.
Hiyo under 17 napo vipi, tuna matumaini kibao ya kumaliza nafasi ya kwanza?
Matumaini tunayo. Matumaini tunayo, vijana wetu wanatusikiliza na wanafuata tunawafundisha. Na tunashukuru mpaka sasa hivi hatujafungwa. Tumeshinda mechi 6, tumedraw 2. Tunakwenda vizuri.
Sawa, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante, nashukuru. Tupo pamoja time yote.
Asante sana. Yes, ni mwalimu wa mpira huyo na mchezaji wa zamani wa Yanga, Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sasa ni kocha pia, lakini pia ni kocha wa timu ya chini ya umri wa miaka 17, Young Africans. Furaha iliyoje, alicheza mpira kwa mafanikio, sasa hivi anautumikia mpira kwa mafanikio. Hii ndio kusema kwamba damu ya mpira inaendelea. Na wasiyefahamu huyu na yule ambaye kocha wa KMC Kiwelu Julio ni ndugu kabisa na ni ndugu wa damu kweli kweli, na wote wamecheza mpira. Hapo unaelewa kwamba hii ni familia ya mpira. Sisi kama Data Sports, jukumu letu namba moja ni kukusogezea watu wa mpira na kuzungumza kimpira mpira zaidi. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine, itoshe kusema kwa heri.